Okay. Wakati tena mwingine tunaenda kujifunza kitu rahisi kabisa, jinsi gani ambavyo tunaweza tukatengeneza folder ambayo hilo folder linatumika mara nyingi kutunza mafaili yako tofauti tofauti kulingana na utakavyo name folder yako. Kwa mfano kwenye hii desktop yangu hapa kuna folder la mziki, kuna folder la kwaya, kuna folder la mafolder tofauti tofauti. So na wewe unaweza kuwa unapenda kutengeneza folder yako. So cha kufanya unaenda sehemu ambayo unataka kuweka folder yako. Kwa mfano mimi nataka niweke folder yangu hapa mbele. Kwa hiyo nita right click, kisha right click nitaenda sehemu imeandikwa new, nitatengeneza new folder, nitasema new folder. Baada ya hapo, ila hapa litaonekana hapa chini lina kivuli cha blue. Kwa maana yake kivuli cha blue nakwambia uandike jina lingine kama unataka. Kama mimi niandike prayers, place, then nitabonyeza enter, basi nitakuwa nimemaliza kuandika folder langu. Ili folder inatunza mafaili ambayo yote yanahusikana masuala ya maombi na vitu kama hivyo, ndio maana nimeandika place. Basi tukutane tena wakati mwingine, asante.